Andaa sadaka yako kwa sababu Mungu amefanya. Ndio. Karibu lete sadaka yako kwa Bwana Mungu wetu. Tolee Mungu sadaka, karibu lete sadaka kwa upendo wa Mungu Baba. Tumalize, tunataka kufanya jambo lingine. Letea Mungu sadaka. Letea Mungu sadaka, tumalize jambo hili. Tunataka tufanye jambo lingine. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Sasa hapa Iringa nilikotoka huko Dar es Salaam kwa baba yangu huko, Mungu alivyonileta na pia mtumishi mwingine kutoka pale pale kwa baba akaja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa Iringa tuko wawili. Bwana asifiwe. Sasa kwenye hii sadaka uliyotoa na kwenda kumuita mtumishi wa Mungu mwenzangu ambaye yuko Mawelewele, ni hapa hapa Iringa, anaitwa Raymond Kilao wa kanisa la Neno la Unabii Mawelewele. Aje amshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka yako uliyomtolea Mungu na kukusalimia. Karibu mtumishi wa Mungu Raymond Kilao kwa jina la Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga makofi kwa Yesu na vigelegele vya shangwe. Kama unasikia kubarikiwa, hebu piga tena vigelegele. Amina, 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 amina. Kwa jina naitwa Mchungaji Raymond Kilawe, niko pale Mawelewele, tunamtumikia Bwana wa majeshi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi nitaenda kuomba kwa ajili ya sadaka yetu. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru Baba kwa ajili ya neema hii umetupa watoto wako Baba, kunyosha mikono yetu madhabahuni pako na kukutolea sadaka. Ninakusihi Mungu wa mbinguni, sadaka ikawe ni harufu ya manukato mbele zako, kaibariki na kuiponya Baba. Mungu wa mbinguni, watu wako waliokutolea, bariki kazi zao za mikono, bariki mapato yao, kawainue mahali pa chini na kuweka mahali pa juu kwa jina la Yesu. Na mkemee adui alaye kwenye kazi zao za mikono, kwenye biashara zao, kwenye afya zao, na mseka chini kwa jina la Yesu aliye hai. Bali mbaraka wako Bwana ukawe juu ya watu wako, ni kwa jina lako Yesu nimeomba na kuamini, amina.
Amen. Amen. Haleluya.
Amina.
Sasa tunapoenda kumalizia jambo hili, kuna maelekezo nitakupa, lakini baba kutoka Dar es Salaam hajaja peke yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hajaja peke yake, kaja na ndugu yetu mwingine anaitwa Dani Mwakilema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu aje aongee maneno mawili tu. Hapa amekuja kwa kakake anaitwa Yohana. Oh, njoo useme maneno mawili matatu. Bwana akubariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Daniel Mwakilema, nimetoka na baba Dar es Salaam, mimi ni mtoto wake wa tatu. Ninafurahi sana kufika hapa na kuona kazi ya Mungu inaendelea.
Amina.
Amina. Amina. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Sawa. Umesikia ndugu yangu Dani Mwakilema ambaye amekuja na baba kutoka kule Dar es Salaam. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa tuna tukio ambalo tunatakiwa tulifanye hapa. Sasa kuna kwenda kupiga picha.
Amen.
Maharusi wetu kwenda kupiga picha pale Samora kidogo, waende pale Mnara, warudi hapa, yaani kwa dakika chache. Tunataka yule mtaalamu aliyotengenezea hapa amekaa vizuri, atubadilishie lihame kwenye sura ya kanisa lije kwenye sura sasa ya ukumbi, ili akabidhiwe MC.
Amina.
Bwana asifiwe. Kazi ya kuongea ongea hapa iwe ya MC analeta anaongea, tunaelewana?
Amina.
Tunaelewana? Basi kwa upendo wa Mungu Baba aliyetupa nafasi hii ya kushiriki ndoa hii, na mimi mchungaji wa hapa mwenyeji ninasema Mungu akubariki sana sana kwa kufika mahali hapa na kulikamilisha jambo hili ambalo ni takatifu na ni zuri kwa wote. Ni zuri sana kuoa na kuolewa, ni kitu kizuri ambacho Mungu alikianzisha mwenyewe bustani ya Edeni. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwa muda huu tulionao na kwenda kuahirisha sasa zoezi hili la ibada ili tupate kutoka, ili wale wataalamu watengenezee mazingira haraka haraka, au wanapopiga picha kule vinakuja vitu vingine. Hapa kutakuwa na kula, hapa kutakuwa na kunywa, kutakuwa hapa hapa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana sana. Nimshukuru kwa ajili ya jambo hili, ili maharusi wetu wapate nafasi ya kwenda kupiga picha. Tunaelewana eh? Wataenda kupiga picha pale ambapo tumetoa maelekezo na ni maeneo ya mjini kule. Bwana asifiwe.
Amina.
Funika macho, nimshukuru Mungu kwa matendo hayo makuu. Mungu Baba uliyeumba mbingu na nchi, utukufu na heshima ni wa kwako. Majira haya Baba, tunakutukuza, tunakurudishia utukufu wewe uliyetenda mambo haya yahusuyo ndoa takatifu kwa Samsoni na Martha. E Mungu, umekamilisha kwa mkono wako ulio na majira haya tunapotoka mahali hapa kwa ajili Mungu ya picha na mengine, mfalme wa wafalme, mtangulie kila mmoja, na tunaporudi tena kwa ajili ya sherehe kamilifu, Mungu tunaomba mkono wako mwema utuonekanie kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Sema amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Amina. Basi kwa ajili ya jambo hilo ningeomba tuanze zoezi hilo kwa sababu hawa wenzetu wana chombo chao maalumu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wana chombo chao maalumu, lakini kama tutapata nafasi ya kuwasindikiza kwa namna Mungu atakapotujalia, litakuwa jambo jema. Wakapige picha maeneo yale ya Iringa mjini kwamba hili jambo Lilifanyika Iringa mjini. Tunaelewana? Kwa hiyo ningeomba kwa kuahirisha hii kifupi, ningeomba watutangulie sisi ili hawa wanapokuwepo hapa wanatengenezewa chombo chao. Tunaelewana eh? Mungu akubariki, uwe huru kwa ajili.